Sana Enoch Bwigane Kamarada. Mechi ni nzuri, mechi ngumu, mechi inayokutanisha wakubwa wawili hawa wa jiji la Dar es Salaam, lakini wakubwa wawili hawa katika mizania tofauti, kwa maana ya ukongwe, umri, lakini na performance na mambo mengine mengi katika maana ya maendeleo na ukuzaji wa soka kwa ujumla wake. Yanga wameonekana kucheza wale wale ambao tumewashuhudia kwenye mechi mbili zilizotangulia wakiwa wanapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tumeona baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuwa yamewasaidia mpaka sasa wamesimama, licha kwamba mashambulizi kadhaa yalikuwa yanakwenda, pamoja na kwamba yalikuwa magumu sana ama kutisha, lakini bado wameweza kuresist. Lakini pia kwa upande wa Azam nafikiri ni vikosi ambavyo unaweza kusema kwa sasa ndio vikosi pendwa, vikosi tegemeo kwenye timu zote mbili. Tumwangalia Azam, wanao top scorer wao Prince Mpumelelo Dube ambaye anaongoza katika ufungaji kwenye kikosi cha Azam, lakini akiwa anamfuata kwa karibu sana kinara wa mabao kwenye ligi kuu ya Tanzania Meddie Kagere. Lakini kwa upande wa Yanga wakiwa wamo Deus Kaseke pamoja na Yacouba Songne ambaye ana mabao ya kutosha, lakini na assist za kutosha kama sikosei 6 na mwenzie Deus Kaseke. Kwa hiyo kwa ujumla timu zote zimeleta watu ambao kwa namna fulani zinaweza zikawasaidia kupata matokeo. Timu zimeshambuliana kwa zamu katika maana hii ni 50-50, kwa maana asilimia 50 kwa 50. Ndani ya dakika 45 zilizokamilika au tamatika, Yanga amekwenda kwenye final third mara 9, ambayo ni kila baada ya dakika 5 wanafika. Kwa upande wa Azam wamekwenda mara 8, ambao ni sawa na kila baada ya dakika 5.625 wanafika. Kwa hiyo unaweza ukaona hii mechi yeyote yule hapa anashinda. Sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuongoza kujua uwezekano wa timu kushinda ni zile frequency, wingi wa safari za kwenda kwenye eneo la mwisho kutafuta bao. Ingawa baadaye tunaangalia mipango inavyotekelezeka kwenye final third, wanafanyaje, wanaingiaje, wanatokaje katikati, mchezaji mmoja mmoja na idara kwa ujumla wanafanyaje. Mipira ipigwa golini on target, Yanga mipira miwili, nikiwa na maana goalkeeper ameicheza, na kwa upande wa Azam on target mpira moja. Ukiondoa na uliogonga mwamba tunaweza kusema ni miwili, ni nusu mpira, kwa sababu umegonga post. Na maana kama ungeshuka kidogo ilikuwa ni kamba ile on target. Mipira iliyopigwa target kwa upande wa Yanga ni 5 na kwa upande wa Azam ni mipira 3. Near miss kwa maana ya kwamba huenda move zile zingetengeneza mabao. Yanga ndani ya penalty box nafasi 1 na Azam ndani ya penalty box nafasi 2. Nje ya penalty box Yanga hakuna, na ndani ya penalty box Azam nafasi 1 na Yanga nafasi hakuna. Kwa upande wa movement pembeni zinazotokana na mashambulizi yanayopangwa kupitia pembeni, side build up, ni cross 2 za upande wa kushoto upande wa Yanga na 5 upande wa kulia. Lakini kwa upande wa Azam ni side cross 1 upande wa kushoto na 4 kutoka upande wa kulia. Kwa hiyo unaweza kuona timu zote mbili zinaonekana kuwa effective, zina function vizuri, zinafanya kazi vizuri upande wake wa kulia. Sasa hapa unaweza uka observe ama tukafanya assessment, tukafuatilia kwa karibu ushirikiano wa viungo wachezeshaji pamoja na fullbacks zote mbili, fullback ya kulia na kiungo mshambuliaji wa pembeni, kitaalamu tunaita deep line midfield ama wide receiver. Kwa hiyo kama wana move hivi, manake upande wa Yanga wa kulia ndio unaonekana kuwa na nguvu sana, unatunza mashambulizi, au kinyume chake mashambulizi yanatunza upande wa kushoto wanapitia kulia. Vile vile Azam wanatunza mashambulizi, maandalizi build up upande wa kulia, alafu wanapitia kushoto, ama wanatunza upande wa kushoto wanapitia kulia. Ndio maana unaweza kuona cross kutoka upande wa kulia kwa timu zote mbili zinaonekana kuwa ni nyingi upande wa kulia. Fouls na penalty box Yanga hakuna, Azam hakuna. Nje ya penalty box fouls ni 10 na Azam ndani nje ya penalty box fouls ni 11. Bado ngoma ni draw hapo. Unaweza kuona frequency ama safari za kwenda kwenye eneo la mwisho kutafuta mabao 9-8, na kwa upande wa fouls nje ya penalty box Azam 11 na Yanga 10. Kwa hiyo hawa leo wamekamatana sana. Pia huko tu physical. Offside hakuna, kadi tatu zote upande wa Azam, goli mpaka sasa hakuna. Kamarada kama ni posho ni nil posho, nil allowance, maana bao hakuna.
Kona mpaka sasa hivi kwa Yanga, kona moja upande wa magharibi na upande wa mashariki hakuna. Kwa upande wa Azam kona zote tatu zimepigwa upande mmoja wa magharibi, lakini hazikuzaa bao. Yafuatayo ni yale ambayo unaweza ukawa unaona kitaalam zaidi, mbali na kuchambua chambua hapo kwa takwimu, lakini hizi ni KPIs, Key Performance Indicators, viashiria vya kiufundi na kimbinu ndani ya kiwanja. Backline ya Yanga wanaonekana kuwa active na wanajaribu kuanzisha mashambulizi wakishirikiana na kiungo mkabaji ambaye ni Tonombe Mukoko, lakini wakiwa anasaidiana pia na Deus Kaseke akitokea upande wa kulia na Carlinhos akiwa anatokea katikati ya uwanja kama chief attacking midfield. Mipira mingi wanaiblock kwa maana supply line yao, mstari wa ugavi unaofanya kazi nzuri wa Yanga. Kwa hiyo coordination na combination ya Ninja pamoja na mwenzie Dickson ni nzuri so far, makosa ni kidogo sana, hawajaonekana kuacha mianya mingi eneo lao la mwisho. Wanamlinda sana Faruku Shikalo wakisaidiwa na fullbacks wawili kulia pamoja na kushoto, Adeyum na mwenzie Kibwana Shomari. Ushambulizi au mashambulizi kwa upande wa Yanga bado naweza kusema si sawa sana, hakuna coordination nzuri. Unaweza ukaangalia hata kwa asilimia, hata kwa macho tu ya kawaida, Azam wanaonekana kuwa wako organized vizuri, wanakwenda ni mbinu tu, wameshindwa kupita kwenye ukuta wa Yanga, lakini at least wanafika wakiwa wanapiga give and go, wanaondoka, wanacheza mstari ulionyoka, wanashindwa kupenetrate, wanajaribu kupiga penetration passes ama tunnel passes, lakini haiwi rahisi kwa sababu ya namna jinsi backline ya Yanga inavyo move ama inavyocheza. Tunasema tilting defense, inakwenda kulia na kushoto kama maharage yanayokaribia kuiva hivi yanavyokuwa yanarukaruka ndani ya sufuria, ndio jinsi backline ya Yanga inavyocheza kulia na kushoto, wobbling defense. Kwa hiyo inakuwa ngumu kwa Azam kupiga mipira ya kupenyeza, lakini otherwise forward line ya Azam inacheza vizuri against backline ya Yanga. Ushambuliaji wa Yanga bado una shida, shooting technique ni namna gani wapige. Tumeona amepiga mipira hapa mtangazaji Enoch kama mipira mitatu mibuu, mipira ya juu. Kwa hiyo unaweza ukaona kidogo ule ujuzi wa upigaji kidogo haujawa sawa sawa, ukiangalia level ya wachezaji, aidha ni uimara wa backline ya Azam au vinginevyo, lakini otherwise hakuna uzuri zaidi, na footwork transmission ya forward line haijawa nzuri, wana uchoyo uchoyo. Unamwona Seba akipata na dribble, ndio maana anafanyiwa foul nyingi, Sonye na foul nyingi, hawalilizi mipira haraka. Nafikiri wana kitu tunaita emotional stress, wanataka kufunga mabao wakati mwingine kwa kulazimisha. Upande wa Azam, ugawaji wa mipira wa kiwango cha juu tunaita panorama range, supply ya mipira iko safi, midfield wamedictate, wamekamata vizuri, wana free flowing football, mpira unatembea unauona nyuma, katikati kwenda mbele, wanacheza vizuri, wako connected kwa ujumla wake, ingawa wako aggressive sana hasa back line, lakini vinginevyo timu nzima ya Azam unaona wako mobile, tofauti na Yanga. Kuna mahali kunakuwa na gaps, wanasimama midfield. Ndio maana unaona midfield ya Azam imekuwa na faida na uwezo wa kupenya mara kwa mara, na mipira inafikia washambuliaji wake, kwa sababu midfield ya Yanga inaacha mianya. Vinginevyo mechi bado ni nzuri, iko wazi, tusubiri second half kwenye vyumba vya kubadilishia nguo yako yatakokuwa yameelezwa na walimu wao. Tunaona plan B za timu zote mbili kwa ajili ya kutafuta alama ama goli muhimu kipindi cha pili. Kwako Enoch Lugane.